Naenda swali la nne. Haya, swali letu inaenda namna hii. Sababu gani mwana wa Mungu alijiona yafaa awe mwanadamu? Sababu gani mwana wa Mungu alijiona yafaa awe mwanadamu? Kwa sababu gani mwana wa Mungu alijiona yafaa awe mwanadamu? Jibu ili atimize sheria. B, ili afungue njia ya kufika kwa Baba. C, ili afunje shetani na kazi zake. Kwa sababu gani mwana wa Mungu alijiona yafaa awe mwanadamu? Ili atimize sheria. Utapata maneno haya katika kitabu ya Warumi sura ya 10 mstari wa 4, ama Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, ama Wagalatia Galatian sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. B, ili afungue njia ya kufika kwa Baba. Ili afungue njia ya kufika kwa Baba. Utapata maneno haya katika kitabu ya Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 mpaka 11, ama Waefeso sura ya 2 mstari wa 18, ama Waibrania sura ya 10 mstari ni huo wa 19 kufika wa 20. Ili afungue njia ya kufika kwa Baba. C, ili afunje shetani na kazi zake. Ili afunje shetani na kazi zake. Utapata maneno haya katika kitabu ya Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, ama Ibrania sura ya 2 mstari wa 14, ama Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Sababu gani mwana wa Mungu alijiona yafaa awe mwanadamu? Ili aitimize sheria, ili afungue njia ya kufika kwa Baba, ili afunje shetani na kazi zake. Asante sana ndugu mtazamaji, na kuomba ukaweze kubonyeza hicho kidunde chekundu, ukaweza kulike na ukaweze kushare, ndio tukaweze kukua pamoja katika imani, kujengana katika mawazo, na tuendelee kuisoma neno la Bwana kila siku. Asante sana, kwa heri.